Marhaba mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ni matumaini yangu umeamka vyema sawia nami hapa ndani ya studio. Kumbuka leo ni tarehe 16 mwezi Disemba mwaka wa 2025, tukiwa tumebakia na siku takriban 15 kuweza kutamatisha mwaka wa 2025 na kuingia mwaka wa 2026. Siku zote mimi husema kwamba kulala na kuamka ni neema yake Mwenyezi Mungu ambayo katu hatustahiki kuichukulia vivi hivi, lazima tuweze kushukuru. Tunapozungumza na wewe asubuhi ya leo, wapo ambao labda wanatayarishiwa mazishi, wapo ambao mpenzi msikilizaji wako hospitalini wanatumia pumzi ama oksijeni ya kulipa mamilioni ya pesa. Lakini angalia, mimi na wewe mtazamaji, Mwenyezi Mungu ameweza kutuchagua tuko hai tuweze kumshukuru, na si kwamba wale ambao wametangulia mbele za haki ni wajinga, sisi ni werevu. Hapana, siku ikifika bila shaka utakwenda, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu yetu ni saizi tu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kesho tuwe salama. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3 watu na kipindi ambacho ni muunganiko wa runinga na redio, yaani ni kipindi unachokisikia kupitia KBC Radio Taifa na runinga ya KBC Channel 1. Na asubuhi ya leo mtazamaji, ajali za barabarani zinaendelea kuangamiza maisha ya Wakenya siku baada ya siku. Takwimu za Mamlaka ya Kitaifa Usalama Barabarani NTSA zinaonyesha kuwa maelfu ya watu hupoteza maisha kila mwaka, huku barabara kuu kama Nairobi Mombasa, Nairobi Nakuru na Kisii Kisumu zikiendelea kurekodi ajali mbaya. Mpenzi mtazamaji, mwendo kasi, ulevi na uzembe vinaendelea kulaumiwa. Katika juhudi za kupunguza ajali, Mamlaka ya Usalama Nchini Barabarani NTSA kwa kushirikiana na maafisa wa polisi imeimarisha doria, kufanya kampeni za uhamasishaji hasa wakati huu wa msimu wa sherehe. Mashirika kama vile St John's Ambulance yanaendelea kutoa mafunzo ya huduma ya kwanza, mpenzi mtazamaji, uokoaji wa dharura na kampeni za kuelimisha jamii kuhusu hatua za haraka za kuokoa maisha ya ajali zinapotokea. Leo mpenzi msikilizaji, tunaangazia usalama barabarani na juhudi za kuokoa maisha barabarani, nikiwa na wageni wangu. Kwanza ni Bwana Samuel Musumba, meneja usalama barabarani NTSA. Karibu sana Bwana Musumba.
Asante sana bwana.
Na vile vile pia tuko naye ndani ya studio Bwana David Machari ambaye ni afisa wa mipango kutoka St John's Ambulance Kenya. Karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile tuko naye Hezron Nambiro, meneja wa mpango wa afya ya jamii St John's Ambulance. Karibu sana.
Asante sana Rashid.
Kama kawaida kukuletea kipindi hiki ni mie mtangazaji wako niite jeshi la mtu mmoja. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na moja kwa moja nikianza naye Bwana Samuel Musumba, ajali zimeendelea kuongezeka licha ya sheria kuwepo. Kama NTSA, ni hatua gani mahususi mnazochukua kukabiliana na tatizo hili?
Asante sana Bwana Rashid, na nashukuru pia kwa hapa kwenye studio asubuhi hii ya leo. Na mwanzo nitoe rambirambi zangu pamoja na shirika zima la NTSA kwa wale ambao wameathiriwa kutokana na ajali hizi. Hali haijakuwa nzuri, hususan Disemba hii tumeona ajali zikizidi kuongezeka tangu mwaka uanze Januari mpaka wa leo tumepoteza watu zaidi ya 4,679. Hao ni watu wengi sana ukilinganisha na mwaka jana, kipindi kama hiki 4,500 nafikiri, ilikuwa sasa ni 5% imeongezeka. Hao ni watu wengi sana, ni maisha ya watu wengi sana tangu mwaka uanze. Bwana Rashid, tumekuwa na kampeni nyingi sana na kampeni zote hizi zimelenga kuhamasisha watumizi wote wa barabara sote humo nchini, hususan kukabiliana na tatizo letu kubwa ambalo ni tabia zetu, jinsi tunavyotumia barabara. Hizi barabara zimekuwepo, zipo nyingi nzuri tu, magari mengi mazuri tu, japo kuna machache hapa na pale ambayo labda yana matatizo. Kwa hiyo tumezidi kuhamasisha umma kutumia barabara hizi vizuri sana. Tumekuwa na vipindi vya kukutana na madereva wenyewe, hasa madereva ambao wanaendesha haya magari ya kubeba abiria na pia uchukuzi wa mizigo. Tumekuwa na vikao vingi sana na wao, na hata wale tunaita transporters wenyewe, wale wanaomiliki hayo magari tumekuwa nao, tunajaribu kushauriana tufanye nini, tufanye lipi. Ikafika hata kipindi ambacho tukasema sasa kama nchi, hebu tuwe na malengo fulani kukabiliana na tatizo, kwa sababu ni tatizo la nchi nzima, na tukaja na ile plan mzima ya miaka 5 ambayo tunaita national plan.
Na katika hiyo plan tukawa na mazungumzo na watu wengi sana, tukasema hebu sasa kila mtu tuangalie tatizo hili sote pamoja, kwa sababu si NTSA peke yake, sio polisi peke yake, sote lazima tuangalie jambo hili. Kwa hivyo ukiangalia hiyo plan imekuwa na mikakati mingi sana. Kuna mambo ya barabara yanahusishwa katika hiyo plan, kuna mambo haya ya enforcement pia yako ndani katika hiyo plan. Mambo haya ya emergency response ambayo wenzangu watazungumzia hapa yao katika hiyo plan. Kwa ni mambo mengi tu mazuri ambayo yako hapo, na yote ni kuhakikisha kwamba tunapunguza visa hivi ambavyo vimekithiri sana. Mwezi huu wa Disemba sasa tumejumuisha kampeni nzima ya enforcement na pia kuhamasisha, yote pamoja. Kwa hivyo unakuta katika barabara zetu zote maafisa wako pale, na sio sisi pekee yetu, tuko pamoja na maafisa wengine. Tuko sana kitengo cha polisi. Jana ulisikia hata jaji mkuu akisema sasa tuko mpaka na EACC hub, tuko na LSK pia wako pale, tuko Kenya Prisons, kila mtu yuko pale barabarani kuhakikisha tu kwamba Wakenya wanasafiri wafike nyumbani salama salimini. Kwa hivyo ni mipango mingi tu, japo kidogo tunafanya, lakini inatuponyoka mahali tunafanya inatuponyoka kidogo, lakini ni mambo mengi tu. Na pia jana msikia jaji mkuu akisema kwamba pia tutakuwa na zile court, mobile court kwenye barabara zetu hizi, ili kuhakikisha kwamba ikiwa utapatikana hatia haraka haraka ushughulikiwe, kisha aidha uwekwe ndani ama uendelee safari yako, inategemea ni kosa gani ambalo umefanya. Kwa hivyo ni mipango mingi tu ambayo tunajaribu kuhakikisha kweli kwamba kila mtu anafika nyumbani akiwa salama.
Bila shaka utangulizi mzuri sana Bwana Samuel Musumba. Anasema wanajaribu kila wawezavyo, lakini sijui inakuwaje mara inatuponyoka. Wanasema Waswahili siku zote ajali haina kinga. Nirudi kwako ndugu yangu David Macharia, labda kwa muhtasari kwanza, St John's Ambulance huwa mnafanya nini?
Asante sana Bwana Rashid. Na pia mimi nataka kufuatanisha maneno yangu na yake, seme tunawaambia pole ambao wamepata ajali na tutaendelea kushirikiana kwa haya mambo yote. Sisi kama St. John shirika huwa tunapeana mafunzo ya hiyo huduma ya kwanza. So huwa tunafunza, kuna ile tunaita training, so hiyo tunaita mafunzo.
Ndio.
Kwa haya mafunzo ya first aid, kuna aina mingi ya first aid. Kuna ile yenye tunaita basic life support, kuna ingine tunaita advanced life support. Hayo yote kuna pediatric first aid, ni aina nyingi ya first aid. Sasa katika hayo mafunzo yetu sasa tunaendelea sasa kukua na tunaingia kwa hiyo level ingine tunaita now first responders.
Ndio.
Au first responders ni wale watu sasa watapeana huduma ya kwanza wakati tumepata kitu kama ajali katika barabara na katika community, hizi vijiji zetu na huku kote.
Ndio.
Sasa wao ndio huwa wanatusaidia katika kurespond. So hiyo ndio mambo ya huduma ya kwanza ya St. John.
Ndio.
Yeah.
Na labda zile huduma za kwanza mnazotoa zina impact gani kwa jamii yetu?
Yeah.
Zina umuhimu gani kuokoa maisha?
Asante. Huduma ya kwanza inakusaidia wewe kama mtu mwenye amepata hiyo ajali kukua. Kwanza tunafanya kitu inaitwa stabilization, kukufanya usiendelee kuumia zaidi kuzidi ile umeumia. So kitu ya kwanza, kuna watu wakiwa kwa hiyo hali, kuna ile inaitwa kupoteza damu. So kuna hizo vitu huwa tunafanya, tuna stabilize. Kuna ingine kama wale watu wanapata kitu kama cardiac shock, hizo pia kuna wa responders wetu pia huwa wanasaidia kwa hiyo maneno. Vitu zingine pia ni psychosocial support kwa ile maneno ya akili, so tunaziita stressors, psychological stressors.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ya akili hiyo pia inasaidia. So katika ile kwa vijiji ama kwa huyo muhimu yenye tunasema inakuja inatusaidia kukua na ile tunaongeza nguvu kwa wale watu wako pale chini kwa kijiji, ili wakae wakijua wako na uwezo wa kuhudumia mwenzake ili wakati wote ako na shida yoyote.
Bila shaka asante sana Bwana David. Nirudi kwako ndugu yangu Hezron Mambiro ambaye ndiye meneja wa mpango wa afya St John's Ambulance. Labda kwa mtizamo wa afya ya jamii, ajali za barabarani zinaathiri vipi familia?
Asante sana Bwana Rashid. Kabla sijajibu ile swali ningependa pia kuunga nyinyi nyote kwa kutoa rambirambi zangu kwa wale ambao Wakenya ambao tumepoteza, kwa kutoa rambirambi zangu kwa wale ambao Wakenya ambao tumepoteza. Ukiangalia vile Bwana Msumba amesema tumepoteza zaidi ya watu 4,000 huu mwaka, na huu mwezi wa Disemba tumepoteza zaidi ya watu 28, ambalo ni janga kubwa. Ikiwamo pia hata mbunge wa kitambo wa Lugari Bwana Cyrus Jirongo. So nawapa rambirambi zangu kwa wale wote ambao wameathirika wakati huu. So ajali za barabarani zinaleta athari kubwa sana kwa jamii. Mwanzo, kupoteza mtu, hiyo ni athari kubwa kabisa. Yule mtu ambaye tunapoteza mtu kama baba, tunapoteza mtu kama mama, tunapoteza mtoto peke yake kwa ile familia. So kumpoteza pengine mtu ambaye anachangia kama mtu ambaye ni tegemeo kwa ile familia iko na athari kubwa sana. Unapata kwa ile familia watu wanakosa kwenda shule, watu wanakosa hata kupata chakula kwa sababu tegemeo ile familia tumempoteza. So hilo ni athari la kwanza ambalo ni kubwa sana. Pili, kuna athari kubwa kwa uchumi wa taifa. Wale ambao watu tunapoteza, wengi wao ni wafanyakazi ambao wanachangia uchumi wa hii nchi. Tukishawapoteza inaleta athari kubwa sana kwa nchi na pia katika ile jamii ambayo yule mtu ametoka. So kiuchumi tunaambiwa kwamba athari za barabara zinafanya tunapoteza zaidi ya 5% ya mapato yetu kwa nchi, ambayo ni athari kubwa kwetu sana. Na hiyo tunapoteza mwanzo kwa wale watu ambao wanafaa wafanye kazi na wachangie katika uchumi. Pili, kutibu yule mtu ambaye amepata ajali ni ghali kabisa. Ukiangalia pale hospitalini, ukiangalia hata pale nyumbani, ile vitu ambazo nini insurance cover zinaleta hasara kubwa sana.
Naam.
Sasa kiuchumi pia tunachangia. Tatu, familia pia zinavunjika. Baada ya kupata ajali unapata pengine yule mtu ambaye ni baba ama mama ambaye alifanya kusimamisha ile familia hayupo tena, so inachangia pia familia kuvunjika. Na la sita pia ambalo, la tano ambalo pia ni muhimu kabisa ndugu yangu Rashid na wasikilizaji, ni psychosocial issue. Yani inaleta shida sana ya kiakili kwa wale ambao wameathiriwa. Kitu kingine ambayo pia pengine kwa hospitali ambazo zinasaidia kupatia mafunzo, kupatia huduma kwa wale watu ambao wameathirika, inaleta shida kubwa. Ukienda hospitali yote hapa nchini Bwana Rashid, utapata kwamba tuko na wagonjwa wengi sana ambao wametokea kwa ajali za barabarani.
Yeah, kweli kweli.
So imejaza zile hospitali, wodi zimejaa. So inafanya pia inaleta a lot of stress kwa zile hospitali ambazo zinashughulikia wale watu. So kwa ufupi tu hizo ndo athari kubwa sana ambazo zipo na zinazidi kutuathiri, na ndio maana tunajaribu kuangalia jinsi ambazo tunaweza fanya tuzuie ajali ili tuepuke na hizi athari ambazo tuko nazo kwa uchumi, kwa jamii na hata kwa serikali. Yes.
Bila shaka mtazamaji, ndugu yetu ametupatia vizuri kuhusiana na athari za ajali kwenye jamii, na kwa hakika ni athari ambazo zinahisia kwa upande mmoja hadi mwingine. Nirudi kwako ndugu yangu Samuel Musumba. Mara nyingi sana tumewaona mko katika mstari wa mbele juhudi zenu NTSA na serikali kuweza kutoa awareness kuhusiana na kampeni mbalimbali za kupunguza hizi ajali. Lakini swala linaloshangaza ni kwamba watu wale ambao wanapatiwa haya mafunzo huwa sijui wanachukua wako wapi, sijui mnachukua hatua gani kuhakikisha ujumbe unawafikia madereva kwanza, alafu na wale watumiaji barabara, kwa sababu kampeni mnazifanya nyingi tu sana.
Ni kweli kabisa Rashid. Utakumbuka tumekuwa na kampeni kwa sasa miaka mingapi? Miaka miwili unusu, tukaita usalama barabarani,
Mara kweli.
na hiyo kampeni ilijumuisha mambo mengi sana. Hakuna mahali hatukuguza mpaka watoto wa skuli tulikuwa huko, bodaboda tulikuwa huko, madereva hawa na hata wale kina mama ambao tu wanauza vitu sokoni tuliweza kuwafikia, kwa sababu tulihakikisha kwamba hii kampeni ni usalama barabarani, tumguze kila mtumizi wa barabara ile.
Ndio.
Na Ikawa watu wakapokea haya mafunzo kidogo tukaanza kuona mabadiliko. Unakuta watu hata wenyewe wanaambiana, usipite pale, unajua ni hatari. Ukiwa pale sokoni mama anakuambia hebu songa huku utagongwa hapa. Watu wenyewe wakaanza kuzungumza. Kidogo baadaye wanapoingia sasa barabarani, hasa kipindi kama hiki, kwa sababu tulianza kuona April, kipindi kile cha Easter, ile Disemba nyingine hivyo hivyo tena, Disemba tena ndio hii nyingine, mambo yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kidogo nitasema kwamba sisi kama jamii ya Wakenya, kuna utepetevu kidogo, hasa upande wa tabia zetu. Punde tunapoingia pale barabarani kidogo, aidha tunasahau ama ni njia tu ya kufanya mambo makusudi kwamba wacha nifanye nione kitakachonifanyikia. Kwa sababu inashangaza Rashid, umeongea na dereva, umemwambia athari za speed kwa mfano, hata umemuonyesha picha, kwa sababu tunapohamasisha watu tunaonyesha mpaka zile picha za watu ambao wameathiriwa.
Naam.
Unasema ona huyu jamaa alipata haya majeraha ama alifariki kutokana na hii speed.
Naam.
Mpaka hata tunataja zile sehemu ambazo ni hatari, hotspot.
Wanaziita hotspots.
Tumetaja nyingi, tumezitoa. Hata Disemba hii tuliweza kutoa list mzima kwamba hapa mahali ni hatari, maeneo ambayo hizo ajali zimetokea kwetu si maeneo mageni, na tumeambia watu hapo ni hatari. Ukifika Mai Mahiu usifanye mzaha na ile barabara pale. Ukielekea sasa Naivasha, maeneo kama ukienda Kikopey kuingia ni hatari, usifanye mchezo pale. Karai hii, Karai si mchezo. Kwa sababu ni barabara inateremka hivi. Kwa hivyo jihadhari, lakini kidogo na usahaulivu. Niseme tu kwamba sisi ni wasahaulivu kama jamii, kwamba siku mbili tunaacha.
Na tunashika siku mbili alafu tuna
Na tena pia kuna jambo lingine ambalo nitasema kwamba ni la kibinafsi, kwamba kama haijanifanyikia mimi, mimi sihusiki hapo.
Ndio.
If it's not me, mimi hainijalishi. Sasa imekuwa ni jambo kama hilo. Na pia kuna madereva tu ambao kazi yao wakiamka kila uchao ni kuvunja sheria, kukwepa mkono wa sheria. Wakisikia leo tuko barabarani wataficha ya magari, hawataki kuja barabarani. Sasa unaficha magari ndugu. Waswahili wanasema mficha uchi hafanyi hazai.
Azai.
Utazaa vipi ikiwa wewe unakimbiza unaficha yale magari, utazaa vipi? Itakuwa vigumu. Kwa hivyo imekuwa ni jambo ambalo lazima watu wakumbushwe, nafikiri sasa kila wakati tu, kwa sababu kidogo tuna ule usahaulivu. Lakini tumejaribu sana hizo campaign, miaka miwili, zaidi ya miaka miwili unafanya campaign kuhamasisha watu. Inasikitisha kuona kwamba hali ni kama hii ambayo tunaiona, hasa watu wazima. Watoto kidogo ni wazuri, watoto kuwafundisha hawasahau. Na hata unakumbusha wazazi wao, teacher alisema usitumie soda kali, teacher alisema usiongee kwa simu ukiendesha gari.
Gani?
Watoto wanaongea. Tumekuwa katika skuli zingine watoto wanasema my father drives at 110, 140. Wanasema wazi.
Haijulikani safari rally ama
My father gave a policeman 50 shillings. Huyu mtoto anasema, kumaanisha watoto pia wanaona makosa ambayo tunafanya sisi kama watu wazima.
Ndio. Kweli.
Inakuwaje hatuwezi kubadilisha tabia zetu? Inakuwaje mpaka ushikwe, mpaka upelekwe polisi, mpaka uende utozwe faini?
Sahihi.
Hatufurahii Rashid sisi kushika watu. Mimi hata ningependa watu 100 wafike nyumbani salama kuliko nishike watu 100 niwe korokoroni.
Kweli.
Hiyo hainifurahishi hata kidogo.
Bila shaka asante sana Bwana Musumba kwa hilo.
Na
Watu wazima nyinyi ndio mwaendesha magari, nadhani mmelipata. Nirudi kwako ndugu yangu David Macharia.
Yes.
Kwa kweli St. James Ambulance huwa mnafanya kazi nzuri na kazi yenu ni hatari sana, lakini labda huwa ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo wakati mnaokoa majeruhi wa ajali hususan kule vijijini na kwenye barabara kuu?
Asante sana Bwana Rashid. Na hiyo swali ni mzuri sana sababu changamoto zipo na ni mingi. Kwa kwanza kuna changamoto ya ukosefu wa vifaa na rasilimali za kutosha. Hiyo ni kubwa sana kwa sababu kama Saa hii mimi nahitaji ambulance.
Mm.
Sasa ambulance ya kutumia katika hizo vitongoji na hizo barabara sina za kutosha.
Yeah.
Changamoto kubwa sana. Hizo ambulance pia zikikuja nitahitaji kuweka vitu pale ndani. Sasa hapo kwa rasilimali za kutosha ni muhimu sana. Pili, kuna pia changamoto ya mawasiliano. Sasa katika vijiji network ziko na shida sana.
Naam.
Sasa nikiwa hapa kwa ofisi nipate nipate ujumbe kuna ajali imetokea, kabla sasa nifike pale, nastahili kuwa na mtu pale chini mwenye naambia fika hapo kabla tufike utusaidie.
Ndio. Ndio.
Lakini mawasiliano sasa pia inakuwa ngumu kwa sababu ya hiyo kukosa njia mzuri ya mawasiliano. Pia kuna uwafikishaji ya athari za kisaikolojia na mkazo. Wale watu tunatumia pale kijiji wengi hawajasomea hii mambo ya kisaikolojia. Sasa yeye akienda pale apate mtu wao ama mtu anajua amegongwa na gari, ako katika hali mbaya, na ikuwe leo ikuwe kesho, hayo mambo yote yakiwa kwa akili yake na hana mahali pa kwenda kuongea ama kuyatoa, inaendelea kuwa ngumu kwao.
Mm.
Na katika mpango wetu kama sisi kama St. John pia huwa tunawapea mafunzo ya hiyo ya kisaikolojia, na pia tunafanya wakati pia sasa kama mimi na wewe tukimaliza kazi tunaenda tunapatana na mtu wa saikolojia, tunafanya ile kitu tunaita debrief.
Ndio.
So tunamsaidia hiyo, anapunguza hayo. Pia sasa kuna kuanga na kupoteza shida ya kupoteza ajira. Sasa wale watu wanaumia kwa ajali, ujue ni imeenda, ama pia yeye ndiye alikuwa breadwinner, alikuwa anauza maziwa hapo kwa barabara ili upate kitu pale jioni.
Kazi hiyo imeisha. Ndio.
Sasa hiyo familia pia kuna shida kubwa sana yenye itakuwa nayo. Alafu pia kuna ile kukosa mafunzo kwa wale watu huwa wanafanya ile response.
Mm.
Katika ajali mara mingi hatunanga watu wamekaa kwa barabara wanangoja. Ajali ikitokea, ule ako karibu ndiye huwa anakimbia.
Yeah.
Na kwa uhakika wengi hawana training ya hawana mafunzo ya first aid ama correspond. Sasa hiyo pia ni ile shida kubwa sana, lakini nafurahia na tuko na mpango tunaendelea kufanya na NTSA, itakuja kuanza kufunza watu katika hizo response. Iko katika hali ya kuendelea, ni mpango inaendelea kufanyika.
Mm-hmm.
Ikifikia utasikia na utaona tukifanya.
Bila shaka.
Alafu pia kuna utaratibu na usimamizi mbaya katika haya mashirika mingi yetu yenye tunafanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni kumaanisha zile rasilimali kidogo tuko nayo na yale mambo yenye tunastahili kufanya pia hayatufikii pale chini ili tusaidie ule mtu ako pale chini. Sasa hiyo pia ni changamoto kubwa sana.
Naam. Bila shaka, asante sana ndugu yangu David Macharia. Nirudi kwako ndugu yangu Hezron Nambiro. Je, labda jamii inaelewa vya kutosha namna ya kushughulikia majeruhi kabla msaada wa kitaalamu kufika? Kama alivyosema, unaweza pata kwamba kumetokea ajali, lakini je, wale ambao wako pale hawana mafunzo mazuri. Je, wanaelewa pengine kumshughulikia huyu mtu kabla ule experts wenyewe wafike?
Mm-hmm.
Mm.
Asante Bwana Rashid. Nitasema pengine ndio ama ni 50, ni asilimia 50-50. Kuna wale ambao wanajua cha kufanya, kuna wale ambao hawajui.
Naam.
Na ndio maana huwa tunajitokeza na kuelimisha jamii kile kitu ambacho wanaweza fanya wakati ambapo ajali inapotokezea. Na pia tunawashukuru pengine vyombo vya habari hasa nyinyi KBC kutupatia muda kama huu kufundisha jamii nini ambacho wanaweza fanya kabla huduma ya dharura haijafikia. Utapata ya kwamba sisi kama shirika la St. John Ambulance tumeweka mikakati katika barabara nyingi hapa nchini ili kuelimisha watu mahali ambapo wanaweza pata huduma ya afya na pia nini ambacho wanaweza fanya kabla huduma ya kwanza haijafikia. Kwa mfano ukiangalia katika hii barabara kubwa, hii barabara kutoka Mombasa kwenda Busia, ambayo pengine asilimia ajali nyingi sana hutokea, tumeweka Tutasema first aid post na trauma center kuanzia Mombasa ukienda kuelekea Busia. Zile trauma center ziko pale na wale ambao watu tumefundisha tunaita first responders. Tunawafundisha nini ambacho wanaweza fanya ajali zikitokea. Na kando na wale ambao tumewafundisha, wao pia wanaenda kwa jamii kuelimisha watu kwa jamii nini ambayo wanaweza fanya. Kwa mfano ajali ikitokezea, mara mingi hatupendi wale watu ambao hawajapata mafunzo kupeana huduma ya kwanza, kwa sababu wanapopeana ile huduma ya kwanza huenda wataleta athari zaidi kuliko ile ambayo yule mtu alikuwa amepata wakati wa barabara wa ile ajali. So tunafundisha wale watu, tunaweka pale katika zile first aid post na trauma center zetu, ama kwa Kiswahili tunasema kliniki ndogo. So wakiwa pale, baada ya kupata ile mafunzo pia wanafundisha wale wengine. Ushapata?
Naam.
So inachangia watu wengi kujua cha kufanya.
Ndio.
Na kando na hayo mafunzo tunazidi kuwapa trainings. Wacha ile mafunzo ya kujua mahali ambapo unaweza pata huduma. Tunapeana pia sasa the actual training kwa wale watu ambao kwa jamii. Watu ambao tunaangalia sana kupatia ile first aid training ni watu kama polisi, sababu mara ya kwanza ajali inapotokezea mtu wa kwanza kufika pale ni bodaboda na polisi. So tuna train wale bodaboda pia, na tuna train tunashirikiana pia na county kutrain wale watu tunaita CHPs ama wale madaktari wa nyandani, ambapo sasa ajali ikitokea tuna watu wengi ambao wanaweza saidia wale ambao wamepata mafunzo ambayo inahitajika kutoa ile huduma ya kwanza pale nyandani. So tutasema ni asilimia 50 kwa 50 wale ambao wamejua, wengine bado hawajajua, na ndio maana tunashirikiana na watu wengine kama NTSA, KENHA kuendelesha na yale mafunzo zaidi kwa watu kwa jamii.
Labda kwa mfano mimi naishi karibu na barabara, pengine nyumba yetu iko kama mita 200 ama mita 100 kutoka barabarani.
Naam. Naam.
Kumetokea ajali, sina elimu yoyote na nafaa kuokoa maisha. Je, kitu cha kwanza ambacho nafaa kufanya ni nini?
Kitu cha kwanza ambao unafaa kufanya ni kuita usaidizi. Ndio maana tunapeana namba yetu pale nje kwa mtu yote yule ambaye ni toll free number, unaita ili uweze kupata usaidizi. So kitu cha kwanza ita usaidizi. Na ndio maana tumejaribu kupeana access ama kupeleka huduma ya kwanza karibu na watu kwa kuweka zile kliniki karibu na barabara na watu pale kwa barabara. So kitu cha kwanza ambacho tungependa, ikiwa hauna mafunzo ya kupeana, haujafundishwa jinsi ya kupeana first aid ama huduma ya kwanza, piga namba ya usaidizi kwetu sisi St. John, na pia katika shirika zingine ambazo pia zinapeana huduma ya kwanza. Ya pili pia pigia county, hospitali za county ambazo ziko karibu na wewe. Tunashirikiana nazo, tunapeana mafunzo kwa wale madaktari wa county na pia wale madaktari wa nyandani. So la muhimu, ikiwa hauna mafunzo, la kwanza ajali inapotokezea piga namba zetu za St. John na pia za county, hasa serikali za county. Wanapeana kila county ina namba ambayo Emergency Operation Center yao inapeana usaidizi wakati wa dharura.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 3 bado dakika 24 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mahali popote ulipo, asante kwanza kwa kuweza kuichagua KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, na vile vile kwa kuichagua KBC Channel 1 kama kianzio chako cha siku. Endapo labda ndo kwa sasa umeamka na ukaamua kufungua runinga ya KBC Channel 1 ama KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, kipindi ni Gumzo Pevu kikioanishwa na GMK. Tunazungumzia kuhusiana na ajali za barabarani, hususan mikakati ambayo inafaa kuwekwa, tahadhari wakati huu tunapoelekea ama tunapomalizia malizia likizo ya mwaka 2025, hususan wakati wa Disemba. Na kama nilivyokuambia ndani ya studio niko naye meneja usalama barabarani NTSA Bwana Samuel Musumba. Vile vile pia niko nao maafisa kutoka St. John's Ambulance, niko naye ndugu David Macharia ambaye ni afisa wa mipango kutoka St. John's Ambulance, na vile vile pia niko naye ndugu Hezron Nambiro ambaye ni meneja wa mpango wa afya ya jamii St. John's Ambulance. Nikirudi kwako ndugu yangu Musumba, huwa tunasikia kwamba kuna statistics ama takwimu zinatoka yale makosa ambayo yamefanya ajali barabarani. Labda kiupande wa kwenu ni makosa gani ambayo yanaongoza kwa ajali nchini barabarani, na mbona labda yawe magumu kuweza kuyacontrol ama kuyathibiti?
Naam, Rashid, ukiangalia takwimu zetu utaona kwamba Wale ambao wanaongoza ambao wamefariki kwa wingi ni wale ambao tunasema wanatembea kwa miguu, wale tunasema pedestrians.
Oh, ndio.
Ajabu ni kwamba hawa watu hawajiui. Na tunaposema pedestrian watu hushangaa, hawa watu kwani wako wapi? Ukisahau kwamba hata wewe unatembea, huwezi ingia na gari lako katika hiyo ofisi, utatembea uende supermarket, utapita mahali. Kwa hivyo sote tunatembea, hatujiui. Hakuna pedestrian anajinyonga pale barabarani ama anajigonga mwenyewe akafa.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu anayemgonga. Kwa hivyo ukiangalia sababu kuu sana na kinachochangia sana ajali nyingi ni ule mwendo wa kasi.
Naam.
Inakuwa ni hatari kwa sababu ukiwa katika mwendo wa kasi, ile speed, kuweza kudhibiti ile gari mara nyingi huwa ni tatizo. Wengi wetu madereva hatuwezi tukadhibiti yale magari kwa mwendo wa kasi. Mwanzo hata wengi wetu hatujui, wakati mwingine hatujui hilo gari tutalidhibiti namna gani. Unasema mimi naweza enda 140, naweza enda 120. Lakini ikifika hapo unaweza fanya nini kingine? Watu wengi hawajui kile cha kufanya. Kwa hiyo ukiangalia tatizo kubwa tuko nalo sasa hivi, na hata Disemba hii ukiangalia, ni hizo mbio tu. Watu wanataka waende warudi, wale wa kufanya biashara wafike hapo warudi, wa kwenda sherehe wanataka wakimbie wafike warudi. Kwa hivyo kuna ile hali ambayo tunasema humu nchini tatizo la kuchelewa, I'm late. Sijui I'm late inatoka wapi.
Haraka haraka sijui ni ya nini.
Kila kitu tumechelewa kila wakati. Unaona? Kwa hivyo limekuwa tatizo kubwa. Linaloongezea hapo ni sasa tabia hii ya ulevi. Na hii tabia, Rashid, nitasema kwamba ilikuwa tabia ibuka wakati wa COVID. Kwamba watu walikunywa pombe kwa haraka ili kusema we are beating the curfew. Unaona, masaa ndio machache. Na hii tabia imeendelea mpaka hata hivi sasa. Utakuta madereva bado wanakunywa hata ndani ya gari. Watu wanakunywa haraka waingie tena barabarani. Mtu hajali athari za pombe hii itakuwa namna gani. Utakuta bado mtu anakimbia pale barabarani. Kwa hiyo pia nayo sasa imeongezea. Na hatukatazi watu kunywa pombe. Ni haki yako, lakini kinachokataza ni usikunywe pombe ukaendesha nini? Gari. Kwa sababu unapokunywa pombe ukiendesha gari, unakuta risks zinakuwa nyingi sana. Unaongezea zile risks. Mwendeshaji gari ni mlevi, utakuta mara nyingi ule mkanda wa usalama hafungi. Mara nyingi hao ndio wenye speed.
Ndio.
Mara nyingi hao ndio utakuta kwamba wamesahau vitu kadhaa. Hata zile taa za gari utakuta hata jamaa hajawasha na ni usiku. Mwisho atakwambia ile gari unajua najua nyumbani, wewe usijali nitafika. Hakuna gari unajua nyumbani Rashid, ni wewe unajua kwako.
Ndio.
Kwa hivyo inakuwa kuna hayo makosa na yanazidi kuongezeka kila uchao. Kwa hivyo ukiangalia hii speed imetokana na jambo fulani. Hilo jambo inakuwa watu hawalishughulikii. Kwetu baadhi ya mikakati ambayo tunafanya kwa kudhibiti hasa mambo haya ya speed.
Ndio.
Mwanzo tulikuwa na zile cameras ambazo tulikuwa tunajificha mahali kisha tunakukamata. Watu wakasema mnajificha, sasa ni hatari, hata si mzuri. Sasa tumeingia mtindo wa teknolojia kabisa, na cameras ambazo sasa zitakuwepo zile tunasema fixed cameras kwenye barabara zetu zote kuu. Tumefanya utafiti na zile pilot ambayo tulifanya, tulikuwa na kamera hapa karibu Safari Park hapa. Tulikuwa na kamera zingine katika zile bypasses zetu kwenda Naivasha, na kweli zinafanya kazi. Kwa hivyo hizo cameras kuanzia sasa zitakuwa. Na jana uliposikia lile tangazo lilitolewa na NCAJ, ambao sote tuko katika NCAJ, the National Council on Administration of Justice, kwamba sasa zitafanya kazi. Zitafanyaje kazi? Zitakuwa zinachukua namba yako ile ya gari. Kisha utapata ujumbe kwa simu yako kwamba Rashid, ulikuwa ukienda pale speed, ulikuwa una overlap hapa, sasa kosa hili, fine hii. Hiyo fine ukilipa inakwenda kule mahakamani, sio kwetu NTSA. Lakini kando na kulipa ile fine, kuna zile points ambazo ziko pale, ile tumeziita merit and demerit points, ziko pale. Wewe utaanza kupoteza zile points. Na ni 20 peke yake. So ukipoteza hizo points, itafika mahali sasa leseni yako tunakupokonya sasa. Hautakuwa pale barabarani kwa sababu umekuwa hatari kwako wewe mwenyewe na pia kwa watumizi wengine wa barabara. Kwa hivyo teknolojia tunaona kwamba itatusaidia sana, Na tayari kwa wale ambao wamepatikana katika mambo kama hayo utakuta wamepata zile messages, tutaendelea kufanya hivyo. Na fine zitakuwa juu sana. Fine za speed sasa zitakuwa juu sana. Fine za ukiwa mlevi na ukiendesha ile gari pia zitakuwa juu sana. Huu wakati wa Krismasi zile mobile courts, utashangaa Rashid, watu watakuwa wanapigwa fine zingine pale za ajabu kabisa. Si furaha yetu kufanya hivyo, lakini tungependa tuzuie, tungependa watu wasikimbie, watu wasiende kwa kasi, watu wasikunywa pombe kisha wakaendesha haya magari. Naam, kwa hivyo ni mambo tu ambayo tunajaribu kuangalia. Kuna sababu zingine pia ambazo pia huchangia, utakuta labda magari mabovu wakati mwingine, kwa mfano magari haya ya kubeba abiria utakuta labda hayajakaguliwa, ni mabovu. Kwa hivyo tunajibidisha kabisa kuhakikisha kwamba kila gari limekaguliwa. Na sheria ambayo inakuja hivi sasa, Rashid, itakuwa ni kwamba magari yote sasa yatakaguliwa yote, hata ile lako la kibinafsi tutahitaji tulione. Je, spidi yake ni ipi, liko katika hali gani unapokwenda pale barabarani. Kwa ni mikakati tu ambayo tunahakikisha kweli kwamba tunapunguza visa hivi vya ajali barabarani. Naam.
Mtazamaji, Bwana Musumba ameniangalia alafu akasema hata lile gari lako. Inaonekana huu mwaka utakuwa mbaya, nitakuwa na gari. Achana mimi niwe na gari. Naam, naam.
Amina Rashid.
Ndio.
Ningependa kuchangia kidogo kwa hilo swala la vitu ambazo zinachangia ajali barabarani zaidi, pengine ambazo Bwana Msumba hajaguzia, na tungependa kuwarai pia wajaribu kuziangalia kama NTSA.
Ndio. Naam.
Kitu kingine ambayo inachangia sana ni ile madereva kubeba watu kupita kiasi. Unapata gari linafaa libebe watu 14 lakini libeba watu 20, hadi wengine wamesimama katika ile gari. Na pia kuweka mizigo mingi katika ile gari ambalo linashinda uwezo wa ile gari kudhibiti. So hilo pia tumeona kama linachangia sana barabarani, ile kubeba watu wengi. Na pia kitu kingine ni okay, Msumba amesema kwamba watu ama wale watu wanaotembea kwa mguu wanagongwa sana. Kitu kingine ambayo pia inachangia hiyo ni wakati mwingine mtu anatumia simu au sijui nitasemaje hizi vitu naweka kwa masikio kwa Kiswahili, hizo headphone ama ako nazo barabarani na cross barabara ili hali ako nazo, na pia pengine dereva anaendesha gari anatumia simu wakati huo, huo inachangia sana ajali za barabara. Pengine ningependa tu kuchangia hayo mawili.
Okay.
Na pia kupuuza alama za barabarani. Utapata kwamba ukienda kule barabarani tuko na alama ambazo zimewekwa, ile mataa ya barabara nini, madereva wengi tunapuuza, na hiyo pia inachangia sana ajali za barabarani. So ni kuwasihi tu ama ndugu zetu wa TSA ambao tunafanya nao kwa karibu sana kuzingatia hayo pia hasa wakati wa Disemba.
Kwa kuna mmoja hapa ameuliza swali kwenu kama St. John's Ambulance.
Naam.
Anaitwa Yusuf Farah, ni mmoja tu wa wanahabari wenzangu hapa, anafuatilia kipindi mwanzo, anasema anafurahishwa na kipindi, alafu anasema mara nyingi Wakenya wanakimbilia kuondoa watu kwenye magari kunapotokea ajali bila kujua mara nyingine wanaumiza hata uti wa mgongo wa wale majeruhi. Je, is it time for St. John's Ambulance to call for basic first aid classes in every institution or maybe night clubs? Hizi niliona video moja ilikuwa inaenda viral, kuna mhubiri mmoja aliingia kwenye bonge la club apeleka neno kule.
Hiyo.
Naam.
Shukran tena. Nafurahia hiyo swali la Bwana Yusuf na namwambia kweli ako na wazo nzuri sana. Ni kati ya yale mambo tunasema tuna advocate for, ile tunapigania hilo swala sana la ikue kuna tuweke sheria ambayo sasa kila organization, kampuni yoyote, mashirika yoyote kukuwe na one training. So wapewe mafunzo, kila mfanyakazi apewe mafunzo. Pili, katika after mafunzo kukuwe na first aid responders, hao sasa wenye huduma ya kwanza, watu ambao sasa tunajua katika kila department, kila sehemu iko na first aid responders katika hiyo shirika.
Ndio.
Hiyo ni maneno yenye tunapigania sana, na tungependa sana hata kuwarai wabunge wetu waweke hizo sheria zikue ili na Isipokuwa tu kuwekwa na kupitishwa, zitiliwe maanani ili nasi tukija sasa kufanya mafunzo ikiwe tuko na mizizi mzuri ya kueneza nini huduma zetu. So ni wazo nzuri, lakini hapo kwa sehemu za burudani na hapo ni mambo yenye tunaweza pia angalia, lakini ni muhimu. Ni kuje kuguzia hii swala la uti wa mgongo na kufanya kuvuta mtu ama kutoa mtu katika wakati wa ajali.
Yeah.
Hilo ni swala ambayo halifai, kwa sababu katika ile wakati sisi kama responders tunakuja, kuna vile huwa tunatoa mtu katika so kuna gari zingine huwa zimebondwa zaidi. Pia sisi kama responders huwa hatuingii kwa hiyo, kuna watu wengine, ndio maana tunafanya kazi na mashirika mengine kama watu wa fire. Watu wa fire wanakuja wako na tunaziita wako na vifaa venye wanatumia kukata, wanaondoa hizo sehemu zenye zimebonda, alafu sasa sisi tunachukua. Na kwetu sisi tukichukua, tuko na vitu tunaita kama spine board, tuko na vingine tunaita vacuum mattress zenye zinatusaidia sana. Tuko na collarbone. Hizo zote tunatumia wakati tunajaribu kubeba ama kuondoa huyu mwenye ameathirika katika hiyo hali. Sasa ni kitu yenye tunasema kwa wale wote tunafunza na wale wote wenye sisi tumekuwa tukifunza, hiyo ni kitu wanajua hawastahili kufanya bila vifaa vyenye zinastahili. Na tutasema sana na tutilie maanani wakati ajali imepatikana na umeona mtu ameumia, kitu ya kwanza kama ndugu yangu alivyosema, kwanza ni kupeana ujumbe, useme kuna hii ajali imetokea inakaa hivi, ili nasi tukija kurespond ama tukikuja kwa kupeana huduma, tunajua tunakuja na vifaa gani na tutafanya tutamhudumia vipi ule aliyeumia.
Nikirudi kwako Bwana Nambiro, naona muda unakimbia sana sana. Kuna swala ambalo pia linajitokeza. Ukizungumza sana unataja kwamba nyinyi kama St. John's Ambulance na NTSA mnashirikiana, lakini wengi wanauliza mbona wale wahusika wakuu ambao labda ni madereva, kampuni za magari, wenye magari, huu ushirikiano hatuuoni. Je, unahisi kwamba ipo haja taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, washikadau mbalimbali kuweza kushirikiana angalau tupunguze ili jinamizi la ajali barabarani nchini Kenya? Kwa sababu kama rais amesema anataka kugeuza Kenya kuwa Singapore na watu wanakufa, kina nani wataifurahia hii Singapore?
Ni sisi tu tutafurahia hii Singapore. Na tungependa tuwasaidie, tuwaponye watu ili pia sisi wakati Singapore inapofika tuko pale sisi wote.
Ndio.
Naam, la muhimu kwanza, kitu ambacho tunaweza ambacho huwa tunafanya na hatuwezi, wewe mtu kama Rashid huwezi fanya. Waswahili wanasema kidole kimoja kiwezi kuvunja chawa.
Kweli.
Sisi kama shirika la St. John huwa tunafanya kazi na watu wengi na tunadhamini kufanya kazi na watu wengine ama other stakeholders, na wale ambao tunafanya nao kwa karibu kabisa, tumesema NTSA, tumesema KENHA, tumesema police, hata watu ambao mashirika ya magari, hizi SACCOS ambazo zinafanya magari, ni baadhi ya watu ambao tuna target katika mafunzo yetu na pia katika mambo yetu ambayo tunazungumzia ya huduma ya kwanza.
Ndio.
Hivi karibuni tumekuwa hata na kongamano ambalo tumekuwa pamoja pia na Safaricom na nini, so tunajaribu kuhusisha washirika wengi. Hata ndio maana pia tumeangalia vile tunaweza fanya kazi na watu kama vyombo vya habari kama ninyi. So tunatumia njia nyingi zaidi na watu wengi tofauti tofauti katika haya mambo ya ajali ya barabarani, kupeana mafunzo na kuambia ni jinsi gani ambazo unaweza zuia hizi ajali. Partner wetu ama watu ambao pia tunaangalia kwa karibu sana ni watu kama counties. Kwa mfano tunajaribu kuweka MOUs na county tofauti tofauti ili tukubaliane katika hii kazi ambayo tunafanya barabarani ni nini unajua sasa hii tuko na hizi gatuzi ambazo ziko na umuhimu sana katika jambo lolote lile, na hasa mambo ya afya pia. So tumefanya ma MOUs na county kadhaa kama Makueni, Machakos, Nakuru, Kiambu, na tunaendelea tukienda katika hii barabara, ili hii kazi ambayo tunafanya hatufanyi peke yetu, na pia tuko na majukumu ambayo kila mtu amepewa. So kwa mfano katika hizi kaunti ambazo tunafanya nayo, majukumu ambayo tunaangalia kwamba wanaweza fanya kando na sisi yenye tunafanya kama St. John, mwanzo watusaidie pia katika kuboresha zile hospitali ambazo tunapeleka wagonjwa baada ya ajali. Sisi kazi yetu ya kwanza ni kutoa huduma ya kwanza. Tunapomaliza ile huduma ya kwanza, tunahakikisha tunafika pale kabla muda haujayoyoma. Lengo letu ni kama St. John ni wakati wote ajali inafanyika hapa nchini na hasa kwa mabarabara kubwa, tufike pale kabla dakika 30 hazijaisha. So tukishafika pale tunapeana huduma ya kwanza. Kuna ile kitu ambacho tunasema kwa Kiingereza the 10 minute platinum ama golden hour. Ule wakati ambao ukifika pale ule mtu ambaye amepata ajali hajaathirika sana. Tukipeana huduma yetu ya kwanza tunapeleka hospitali. So jukumu kubwa ambalo county ziko nazo ambao tunashirikiana nao ni kuboresha zile hospitali ambapo ukifika pale hautakosa kupata matibabu ambayo inafaa. Pili, hizi kaunti ambazo tunafanya nazo, hizo gatuzi ambazo tunafanya nazo, wanatusaidia pia kutupatia wale watu ambao tunafanya nao kama madaktari, kama wale CHP wa pale nyandani ambao tunawafunza pia katika hiyo mafunzo ya huduma ya kwanza na jinsi pia wanaweza hudumia watu vizuri wanapofika pale hospitali. Jukumu lingine la muhimu ambalo county inatusaidia ni pia kuelimisha watu pale nyandani. Hii huduma ambayo sisi pekee yetu kama St. John hatuwezi fika pale, hasa zile barabara za ndani. So tunathamini ushirikiano wa watu tofauti tofauti, ushirikiano wa polisi, ushirikiano wa watu wa jamii, ushirikiano na gatuzi ambazo tunafanya nazo, na ushirikiano na vyombo vya habari ambazo kwa sasa, na tunashukuru sana KBC kutupatia huu muda angalau pia tuweze kufikia jamii.
Asante. Asante Bwana Musumba, tukimalizia kama nimekunukuu vizuri umetuambia wale wengi ambao wanapata ajali katika taifa letu la Kenya ni wale wanaotembea kwa miguu, na vile vile pia umegusia vyanzo vya ajali ikiwa ni pamoja na kupeleka magari kwa kasi na vile vile pia wale ambao wanakunywa soda kali. Labda ukimalizia, tunapoelekea mwaka wa 2026, ni ujumbe gani kutoka kwenu kama NTSA mngependa kutoa?
Naam, kutoka NTSA tungependa tuna warai Wakenya wote ambao msimu huu kwanza wa Disemba, Krismasi na hata kuingia mwaka mpya kwamba lazima wasafiri. Hatujakataa kwamba tuwe waangalifu katika zile barabara zetu. Mambo ambayo tumeona hivi karibuni hayajakuwa mazuri. Tumepoteza maisha ya watu na ni sababu ambazo tungeweza kuepuka kama tungetii zile sheria, kama tungefanya vile ambavyo tumekuwa tukizungumza mwakani, mambo haya yangekuwepo. Safari za usiku zimekuwa hata hatari zaidi. Ikiwa itakuwa vizuri usafiri mchana, nafikiri itakuwa afadhali sana, kwa sababu usiku wakati kuna giza na sasa hivi kunanyesha, barabara zetu nyingi zimekuwa telezi wakati huu, haukuonekani vizuri. Utakuta labda kuna magari yamekwama pale barabarani na itakuwa hatari sana kwa watu, kwamba tuwe waangalifu sana. Kwa wale ambao wanapenda sherehe za zile kwa mfano ambazo zitahusisha hata vileo ndani yake, tafadhali usikunywe ukaendesha gari lile. Tafuta mtu aendeshe lile gari, itakuwa vizuri sana. Au tafuta taxi ikupeleke nyumbani, itakuwa nafuu sana, ili tuepukana na ajali hizi. Na mwisho niseme tu kwamba hebu tupange safari zetu. Kila mtu tunaona barabarani sasa hivi ukiangalia ni kama watu hawajajipanga, ni kama tumeamka tu asubuhi tunasema tunakwenda. Kwa sababu Rashid, ukijipanga sidhani utakuwa na mizigo mingi kama ambayo tunaona hivi sasa. Unapeleka wapi hiyo mizigo? Ikiwa familia ni watu watano, mbona tubebe gunia zima la nguo kwa siku ngapi? Tatu peke yake, nne, tunakwenda nyumbani.
Asante. Asante.
Tupange tu safari zetu.
Asante Bwana Msumba.
Naam.
Bwana Macharia, kwa sekunde 30 ukimalizia.
Shukran sana. Na nataka kushukuru kwanza hii idhaa ya KBC kwa kutupa hii wakati. Pia nataka pia kusema katika St. John tuko na mpango, umesema mimi ni msimamizi wa mpango. Tuko na mpango tunaita Highway Emergency Response Project. Hiyo inafanya kazi katika hii barabara tuna ya Mombasa kwenda Busia. Hapa hapo kuna hizo kliniki tumeweka, tunaziita first aid post na trauma center. Tutakuwa hapo tutakuwa na responders wenye watakuwa hapo wako trained. Pia tutakuwa tunapeana hizo huduma za kwanza. Pia tutakuwa na ambulance zenye zitakuwa zinafanya kazi hapo. Kukiwa na ajali zinatusaidia, tuna respond, tunapeleka hospitali. Na pia tutakuwa tunapeana kwa mafunzo kwa watu umesema wa bodaboda, wa matatu na watu wa community. Sasa tukishirikiana na nyinyi tutashukuru sana.
Asante Hezron kwa sekunde 30 ukimalizia.
Mambo ni matatu kwa sekunde 30 ambayo tungependa tuwapatie wasikilizaji.
Naam.
Mwanzo ni wapi ambapo wanaweza pata usaidizi. Vile ndugu yangu Daudi amesema tuko na first aid post na trauma centers along the highway, ambapo wakati wote ajali inatokezea waende pale watapata huduma ya kwanza. Na kama yule ambaye hawezi pale apige hii nambari ambayo ni ya bure, haina malipo, na 0800 722 540. Nikirudia pengine 0800 722 540, ambapo wanapopiga hiyo namba watapata usaidizi kama ni wa ambulance kwa bure wakati wote ule. La pili, naomba wasafiri au watu wote wale kwa jamii wazingatie sheria za barabarani. Mambo ambayo Bwana Musumba amezungumzia, zile mambo ambayo wanapuuza wazidi kuangalia. Na la mwisho, tunawasihi hata wewe Bwana Rashid na mtu yote yule ajipatie aje apate mafunzo kwetu kama St. John Ambulance, mafunzo ya first aid ni muhimu sana, na ni lengo letu kwamba angalau kila mtu, yule dereva, yule mtu pale barabarani awe na mafunzo ya first aid.
Asante.
Na pia wanunue vifaa za first aid kits kutoka kwetu ambazo ni muhimu sana wakati wa dharura inapotokezea. Asante Bwana Rashid.
Asante. Asante. Naam, mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Waswahili siku zote wasema mgeni njoo mwenyeji apone. Lakini wenyeji wangu wamekuja, wamepata glasi za maji vuguvugu. Mimi mwenyeji sijapona, ni hujuma hino. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, hatuna la zaidi, ikiwa ni saa 3 kamili. Msikilizaji, mtazamaji, mahali popote ulipo, kwanza kwa niaba ya kamati ya kipindi hiki, ambapo leo tarehe 16 mwezi Disemba ndicho kitakuwa kipindi chetu cha mwisho cha redio na runinga hadi mwaka wa 2026, na kwa kweli tumekimalizia vizuri kuhusiana na swala muhimu la kutunza maisha barabarani. Mpenzi msikilizaji, kwa hakika umekuwa mwaka mzuri, tumekuwa tukikuletea wageni mbalimbali juu ya masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hatuna la ziada. Mwaka wa 2026 tunakuahidi mazuri zaidi kwa jukumu moja tu la kuhakikisha kwamba tunakuelimisha, tunakujuza, tunakuburudisha, tunakuchangamsha na tunakutoa taka za masikio. Kwa niaba ya kikosi chote kizima mwaka huu ambacho kimefanikisha kipindi hiki cha pamoja kati ya redio na runinga, asanteni sana, ikiwa ni wapiga picha, waelekezi, mafundi wa mitambo, watangazaji mbalimbali na waelekezi mbalimbali. Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, naomba nikomee hapo kwa sasa. Tutahadhari tunapotumia barabara zetu, kwani maisha ni matamu na hakuna mmoja ambaye anataka kupoteza mtu wake kutokana na ajali za barabarani. Kwa niaba ya watayarishi wa kipindi hiki wa Moi Masila na Nancy Kemto, mimi nimekuwa mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, na asante dada Naomi Mora ameshikilia kamera mbili na ni mwanamke mmoja. Wanawake wanaweza. Kwaherini kwa sasa.